Na wengine wote ambao wanapambana, kwa sababu sizuiliwi na mtu anikusupport. Kwa hiyo Kayumba ni my brother na amenicheki, amenialika, na ndio maana mimi nilikuwa na shughuli zangu tu za kikazi nimemaliza, na ndio maana nimefika hapa.
Okay, sawa.
Yeah.
Lunya vipi na album?
Tunakuja na album, yeah. Mwaka huu tulisema tunatoa album, kwa hiyo sio kesi tu, ni maandalizi tu ya album. So unajua sio kitu chepesi sana ni kama unavyonifikiria. Hata yeye kufika hapa Kayumba nilimwambia ni big step, umeona? Kwa hiyo yani sio mtu nakurupuka tunatoa album, lazima utoe kitu kizuri ambacho hata mashabiki wako wenyewe na wataona na umetoa ni kitu ambacho wao walikuwa wanakihitaji, right?
Sawa. Yaani hiyo album inakuwa chini yako ama chini ya Rockstar?
Hivyo ni vitu ni private ni kidogo, ni kwa sababu sisi tuko chini ya Rockstar lakini tuna mkataba na Sony Music Africa, umeona?
Sawa.
Yeah.
Nataka nifahamu kwa mujibu wa tunavyoona Young Lunya yuko chini ya Rockstar. Rockstar ni kama ni management na mimi ni lebo ambayo lazima ipate faida kupitia msanii wako. Faida kwako inakuwa vipi sasa hivi? Ni kubwa au inakuwa ni ndogo sababu yuko chini ya record label nyingine?
Mimi yani sioni yani kama kuna ni changamoto yoyote, umeona? Lunya ni mtu ambaye nafanya naye kazi, nimeanza naye from scratch, umeona? Na mpaka tunakuwa na ukuaji wake, mimi nipo vitu vyote, umeona? Kwa hiyo mimi haini affect chochote. Mimi still nafanya kazi na Lunya, nashukuru kinachopatikana, mimi napata changu, kwa hiyo sio tatizo, niko vizuri yani.
Sawa, hongera bwana, mtoto anakuwa anatembea kabisa sasa hivi na nini, shemeji pia yuko vizuri, ananenepa, una wile.
Yeah.
Hongera kwa kutunza familia yako. Maybe kuna watu wanakuona sasa hivi una furaha sana. Maybe wape labda siri ya kuwa na familia bora nini yenye furaha kwenye mtandao tunaona pia. Nahisi pia hata live mnaishi vizuri pia.
Mimi na hakika siku zote mimi nakuwa na furaha, mimi sijuagi yani kununa wala nisijuagi ni kugombana na mtu. Umeona? Pia namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunibariki familia nzuri, mke wangu na mtoto wangu. Umeona? Tunaishi vizuri, namshukuru Mungu.
Okay.
Yeah.
Sawa. Kuna kitu nataka nikuulize bwana, kilizua gumzo katika mitandao ya kijamii, alikuwa mzazi mwenzako, wakati fulani alishare picha kwamba kuna wakati aliachwa na mtoto akiwa na miezi kadhaa. Alikuwa hapati huduma, alitimuliwa na nini. Tag nyingi zinakuja kwa Petit Money. Inafikiri uliona hiki kitu na watu wengi walikuwa nakutagi wewe. Maybe hujizungumza lolote lile, una la kuzungumza.
Sasa ukiona mimi sijazungumza lolote, ujue kuna kitu ambacho mimi kinanifanya nisizungumze lolote. Na siwezi kuzungumzia lolote juu ya issue hiyo kwa sababu ni issue ambayo ipo tayari kwenye mikono ya serikali. Kwa hiyo mimi siruhusiwi tena kusema chochote.
Okay.
Yeah.
Sasa pengine watu wanakulaumu uliwezaje kumwacha mwanamke akiwa na mtoto mdogo na huduma ukakata kutoa, and nowadays unadai kwamba unanyimwa haki za mtoto, why ulitekeleza familia wakati ule? Mwanamke amesha katika posti ndefu kama ile, kama alipitia nyakati ngumu sana na Petit tunavyokufahamu, pengine watu wanahisi hauko hivyo, na why ile labda ameweza kulalamika vile kwa sababu anaamini ni mtu mzima ule, that's why amepost vile na maana yake.
Mimi nauli pale pale tena. Umeona? Ni issue ambayo siwezi kuiongelea kwa sasa kwa sababu ipo tayari kwenye mikono ya serikali na inafanyiwa kazi. Kwa hiyo mimi nikiongelea mimi nitakuwa nimekeuka. Umeona? Kwa hiyo ni issue ambayo iko tayari kwenye mikono salama. Mimi sioni kama kuna sababu ya kuiongelea wala kuizungumzia hapa. Leo tumekuja kwa issue maalum ya mwanangu Kayumba, kwa hiyo vitu vingine na mimi yani nitakuwa mimi na issue yangu, yani siku mimi nitaiteni ndo mtaniuliza maswali kama hayo.
Okay.
La mwisho, Petit, kwa namna ambavyo mambo yamekuwa kwenye mitandao ya kijamii, kuna namna yoyote unaweza kumwambia mtu ambaye ametengana na mwenza wake kuhusiana na namna ambavyo mnaweza mkahandle changamoto za malezi ya watoto? Pengine kuna impact ambayo si nzuri umeiona kutokana na majibishano ya hapa na pale kwenye mitandao ya kijamii kati yako wewe na mzazi mwenzako.
Majibizano yapo na pia ni swala la muhimu ni kuambia kwamba watu ambao wanatengana na familia zao au wanatengana na wenza wao ambao tayari wamezaa nao, wanatakiwa tu kuweka tu misingi mizuri ya kuendeleza kulea watoto kiuzuri. Ni hilo tu, mimi sina lingine jamani.
Okay, sawa.
Okay, sawa.
Nashukuru sana jamani.
Tumalizie na hili, tumalizie na hilo.
Lingine nataka nikuulize kidogo. Ni mtu wako karibu, ulikuwa nao huko before unafanya nao kazi, Country Boy amekuwa yupo kimya sana kwa sasa, tumuoni ile kuwa active kimuziki kama vitu tulivyomzoea Country Boy. Kuna changamoto tena nakutana nayo kwa sasa, nafahamu ni mdogo wako pia kimuziki since way back.
Hapana.
Hapana, kwa Country yuko sawa kabisa, hamna changamoto yoyote, na pia Country yuko naye ana maandalizi yake, ana mapishi yake ambayo anayapika, umeona? Yani yuko chimbo. Umeona? Kwa sababu mimi na hakika kwa Country kila kitu kipo sawa. Country yuko vizuri sana tangia ni kule alipotoka ni mpaka sasa hivi anavyojiendeleza kwa muziki, yani yuko vizuri, na maanisha yani kifedha pia yuko vizuri. Kwa hiyo na hakika hawezi kukwama kama nyinyi mnavyonifikiria, ni bali ni ukimya wake, ni ukimya ambao wa kazi nyingi na kupanga ni mikakati ni namna gani anakuja tena kwenye game na kulishika vizuri game.
Okay, sawa. Sasa tunakushukuru bwana.
Asante sana.